Min almuhajirina imra'atan min al-ansar. Hiki kijiji cha Makuraishi kimeingia Madina, ikabidi mmoja katika kijiji cha Makuraishi akaoa mwanamke kutoka kwa Maansar. Alipooa mwanamke kutoka kwa Maansar, akaanza mambo yao. Unajua hiki kijiji mambo yao ni yapi? Kwa hiyo fadhahaba yashrahuha, huyu jamaa akaanza kumsherehesha huyu mwanamke, sawa, kaanza kumchambua. Falamma qala yashrahu, alipoanza kumchambua faqalat da'ni itini ala harf au da'ni, fanya mambo yetu tunayofanya au fanye au niache. Fa inna la nu'ta illa ala harf, sisi hatuvamiwi. Sawa, sisi hatuvamiwi. Kwa hiyo ukianza na hii enda, nitachambua baadaye hii ni ipi. Ukianza na hii enda, sawa. Acha niwatolee mistari fulani ambayo imetolewa juzi. Unajua katika mapenzi huwa kuna mizozano, shanifahamu? Na huyu mmoja katika kusema alisema penzi ni sherehe, penzi pia vita. Sawa, tugombane tupatane, ni siri yetu ya ndani. Sasa huyu alipokwaruzana na mwenzake ikawa si siri ya ndani, kwa sababu ni kitu kigeni sana. Tunafahamiana. Yule mwanamke akakasirika, akatoka mbio, akaenda kutoa habari, labda akafika kwa babake, baba mimi sielewi, mama sielewi. Mama akaenda kwa shangazi, shangazi, jamani, hawa jamaa waliokuja tuelewi. Oh, kijiji kwa chifu, mzee wa mtaa, kanisani, kikapiga kona mpaka ingia kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari zikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa jamaa ambao umekuja nao si wema. Yaani unajua huwezi ukajua wema kwamba ni wema mpaka ukiwa umesepetuka. Sijui kama mmenielewa. Hii inahitaji ufahamu kwa undani kabisa. Okay, kuna mwanamke mmoja anaitwa Wema Sepetu, sawa? Sasa wema huwezi ukajua kama ni wema mpaka uwe umesepetuka. Unajua kusepetuka ni Kiswahili. Ushanifahamu eh? Nafikiri mnanielewa. Kuna sepetuko. Ili mnajua hiyo mpaka uwe umesepetuka, yaani uwe umejua mema na mabaya, ndipo utajua mema. Huwezi ukajua mema peke yake ukayajua mpaka ujue mabaya. Tumefahamiana? Hiyo inasema araftu sharra la li sharri lakin litawaqihi man la ya'rifu sharra min alkhair waqa fihi. Tumefahamiana? Nilijua shari na nikajua kheri ili nisije nikaanguka katika nini? Katika shari, kwa sababu asiyejua shari